Shalom, shalom, shalom wapendwa. Bwana asifiwe. Natumai mko sana, natumai Bwana mwahifadhi, anawalinda na ako nanyi hadi wakati huu. Najua kwamba Mungu ako na mipango mema juu ya maisha yetu. Mungu ako na kusudi juu ya maisha yetu. Mungu anataka tuende mbali. Mungu anataka tuinuke. Mungu anataka tushinde katika vita ambavyo vinatukumba katika maisha. Furaha ya Mungu ni kila mmoja aweze kushinda. Mungu afurahii tukilemewa. Mungu afurahii tukienda tukizama. Mungu anataka utukufu yake idhihirike kupitia kwetu. Leo ningependa tujifunze somo ambaye ni ya maana sana. Ningependa tujifunze kitu ambacho kina ni dhamana ya mtu. Nataka tujifunze kitu ambacho kinaleta utofauti katika maisha ya binadamu, kitu ambacho inaongoza maisha ya mtu na hatima ya mtu, kitu ambacho inatoa ile utu ya mtu. Saa zingine tunaona watu kuna vitu wanafanya, unajiuliza huu ni binadamu ama ni mnyama? Unapata mtu anaenda kanisani anaiba vitu vya kanisa. Mtu anaenda mahali anaiba vitu vya kanisa, maana kuna kitu kimekufa ndani yake. Tumeangalia mauaji kila mahali, ni kwa vile kuna kitu kimekufa ndani ya watu. Ndio kitu ambacho nataka tuangazie leo. Nataka tuangalie dhamira. Dhamira, hukumu ya dhamira, hukumu ya dhamira. Dhamira ni dhana, ni wazo, ni maarubu, ni yani ile hisia ya ndani ya mtu ambayo inamwezesha kupambanua mabaya na mazuri. Ni ile hisia ya ndani ya mtu inayomwezesha kupambanua mabaya na mazuri, kutofautisha mabaya na mazuri. Dhamira ya mtu. Kila mmoja wetu ako na dhamira. Kila mmoja wetu kuna kitu ambacho kiko ndani yetu ambacho kinasababisha tufanye kitu, tufikirie kwa namna fulani, tutende kwa njia fulani. Kuna kitu, kuna kamsukumo ambacho kinaitwa dhamira. Kimombo inaitwa inner conscious, inner consciousness, secret thought, yani ile mawazo ambayo imejificha, ile mawazo ambayo unajirudia mwenyewe, ile wazo ambayo mahali ambapo uko pale pembeni ndio unaifikiria, unajiuliza, nilipiga hesabu nzuri, nilifanya vyema, nilifanya kitu ambacho kinastahili. Secret thought, secret thought ndio inaitwa dhamira. Ni ile inaleta utofauti na kuwezesha kufanya uamuzi mwafaka. Unajua, dhamira ndiyo mtu. Dhamira ndio inaleta utofauti kati ya binadamu na mnyama. Maana dhamira ni ile ndio inajenga mtu, inaweza kujenga mtu ama imwangamize. Dhamira ya mtu inaweza kukuangamiza ama ikujenge, ikufanye ubobee ama uiache uangamie. Kuna aina mbili ya dhamira. Kuna ile dhamira mabaya, yule ambaye anajuta kwa vitu ambavyo ulifanya zile miaka za nyuma, inasalia kwa majuto kwako. Hiyo ni dhamira. Yaani uko pale unakumbuka vitu ambavyo ulifanya, vitu ambavyo ulifanya kisiri ambavyo vimechangia majuto. Inaitwa dhamira mbaya. Ile hisia unahisi kweli, singemtusi, singemchapa, singemuibia, singemlaghai. Dhamira mbaya. Na kuna dhamira nzuri, ila unakumbuka ule jamaa alinifanyia hivi, wacha nimfanyie vyema. Ule jamaa alinishughulikia, wacha nimshughulikie. Ule jamaa aliomboleza nami, wacha nimuombole. Yaani ile kumbukumbu mazuri, hisia ambayo Unakumbuka ni ya ndani, unakumbuka kweli kuna ule jamaa nimtafute nimfanyie mema, kuna ule alinitoa kwa mawe, wacha nimtafute nimfanyie mema, kuna yule ambaye alinibebea mzigo, wacha nimtafute nimtendee mema. Hiyo ndio dhamira mema mazuri. Twende kwa maandiko na nitakuwa nakwambia ni mambo yapi inachangia dhamira mbaya na mambo gani inachangia dhamira mazuri. Ziko kwa maandiko. Kuna vitu kifanya utakuwa mtu ambaye dhamira yake ni mbaya, utakuwa na kumbukumbu mbaya, utakuwa na kumbukumbu ya kuhuzunisha. Na kuna vitu kifanya utakuwa unajivunia, unasema kweli mimi nimetenda mema, unajivunia maisha yako. Twende kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo nitasoma kwa kimombo. Kitabu cha Mwanzo 48, kitabu cha Mwanzo 48, 47, samani, tuanzie 7 hadi 10. Nitasoma kwa kimombo. Biblia tuambia, then Joseph brought his father Jacob and presented him to the king. Jacob gave the king his blessing. 8. And king asked him, how old are you? Jacob answered, my life of wandering has lasted 130 years. Those years have been few and difficult, unlike the long years of my ancestors in their wandering. Jacob gave the king farewell blessing and left. Huyu ni jamaa ambaye walienda Misri, na pale Misri ikakuwa wakati ambapo wakakutana na rais ama mfalme wa pale, na ile mfalme akauliza swali tunaulizwa kila mahali, uko na umri gani? Akaanza sasa mambo ya dhamira ikaanza kazi, akaanza kujihukumu. Aliulizwa miaka yake, badala aseme miaka yake ni 130, akaanza majuto, akaanza kutafakari zile maovu ambayo alifanya, uongo ambayo alifanya, ujanja ambayo alifanya, ikakuwa ndio dhamira yake na mhukumu. Ndio maana akaanza kuambia huo jamaa, maisha yangu imekuwa mabaya, ndio maana yamekuwa mafupi kuliko ya baba zangu. Dhamira ilihukumu Yakobo. Hata we dhamira, vitu unafanya leo vitachangia hukumu ya dhamira yako. Utakuwa pale, we ni mzee, uko pale kwa boma, uko pale chini ya miti, unakumbuka yale ulikuwa unafanya, ile ukora ambao ulikuwa unafanya, na itakuwa vigumu sana kupeana mashauri, maana hukumu, dhamira inakuhukumu. Bara la Afrika tuko na ulaghai sana, tuko na ufisadi sana, na itakoma. Kwa nini? Maana wale watu ambao tunawategemea, kuna dhamira inawahukumu. Juu unapata mtu alipata hiyo wadhifa kupitia njia ya ukora. Kuna yule alipata hiyo cheo kupitia malungula. Kuna yule alipandishwa hiyo ngazi kupitia ongo. Kwa hivyo mtu inakuwa ni vigumu ye kukataza watu ambao wanatoa ongo, watu ambao ni walaghai, inakuwa vigumu kwake kuwakataza, maana yeye mwenyewe ni mtu ambaye alipitia ongo. Kwa hivyo akijaribu kuwazuia, ile dhamira inamkumbusha, si hata wewe, si wewe ni mmoja wao, si wewe ni mbaya zaidi. Unajua hata wazazi wanasema malezi inakuwa magumu. Si magumu, ni kwa vile wakati ambao unajaribu kukanya wanao, kuna dhamira inakwambia hata we ulifanya, hata we ulifanya. Kama ni kutoroka shule, kuna dhamira inakwambia si hata ulikuwa unaruka, ulikuwa unatoroka. Mi kuna vitu ambavyo nahangaika sana kukanya, kama kwenda densi.
Maana mi mwenyewe nilienda. Kwa hivyo inakuwa ni vigumu kuambia wanarika msiende, maana ile wakati nikijaribu inakuwa kuna ile msukumo ndani, kuna hisia ndani inaniambia si hata ulienda, si ulienda zote, si ulienda Monte Carlo, si ulienda Olimbao, si ulienda Florida 2000, si ulienda zote, si ulienda mpaka Lidos na Tahiti ya kuona wale wasichana uchi. Kwa hivyo hiyo dhamira inakuhukumu, na hii ndio kitu ambacho kilikuwa inafanyia mtumishi wa Mungu Yakobo. Kwa hivyo matendo yako leo itachangia dhamira yako. Kuna vitu unafanya leo itakuzidi kuzuia, dhamira itakuhukumu. Nimesema kuna dhamira mbaya na kuna dhamira nzuri. Kuna dhamira nzuri. Kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Mordekai. Mordekai akasaidia mtumishi, akasaidia mfalme. Mfalme pale alikuwa anapangiwa njama angamizwe, na huyu jamaa alikuwa bawabu, akasaidia mfalme. Ukisoma kitabu cha Esta 6 utapata hiyo taarifa. Mfalme baada ya muda mrefu dhamira yake ikaanza kumhukumu. Kuna mtu alikuokoa, kuna mtu alikusaidia, umemfanyia nini? Umemfanyia nini? Mfalme akakosa raha, mfalme akakosa amani. Akaita Hamani, akamwambia kuna mtu ambaye alinitendea mema, kuna mtu alininusuru, mpee zawadi. Akavishwa kama mfalme, akatunzwa, maana dhamira ndio ilisababisha huu mfalme. Saa zingine wacha kukuwa na kubeba, kulipiza kisasi, wacha ile hasira ndani, wacha kuambia watu oh, nilisaidia huyu na hajanisaidia. Ni kwa vile dhamira yao ijawahukumu wakusaidie. Mfalme dhamira yake ilimhukumu aweze kufanyia mema Mordekai. Oh, nilimsomesha, oh, nilimnunulia, oh, nilimfanyia na amenisahau. Hapana, dhamira yake ndio ijahukumika. Siku dhamira yake akumbuke huyu alinisaidia, atakuja mbio, atakutafuta mahali ambapo uko, akutendee mema. Mfalme ako pale katika ikulu, lakini anakosa raha, anakumbuka dhamira yake inazidi kumsumbua. Kuna jamaa alikusaidia, umemfanyia nini leo? Ilikuwa ni dhamira inamhukumu. Akaita Hamani akamwambia, kuna jamaa alinisaidia, mtendee mema. Dhamira, nimeona watu wanapeleka nguruwe pale katika majengo ya bunge, wanamwagia damu, zinatembea pale, unaita wabunge kwamba nyinyi nguruwe. Wengine mnapeleka mpaka majeneza pale, vile wanapora mali, ubadhirifu wa fedha, mpaka wanachapisha, yani printing inachukua bilioni 2, milioni 2 kila siku. Unashindwa wanachapisha nini kila siku Ikuluni? Yani wizi iko pale, wizi iko ndani ndani ndani. Kuna kitu inafanyika, dhamira yao ijawahukumu. Siku dhamira yako itakuhukumu, utakuwa na ile utu. Maana nimekuambia dhamira ndio utu, dhamira ndio mtu, dhamira ndio binadamu. Unaangalia yule ratibu wa bajeti kila siku akiamka, huyu ameiba, huyu ameiba, hii haonekani rekodi. Maana watu hawana yani ile dhamira haiwahukumu. Kwa hivyo tunafaa tuombe kama kanisa, ambia Bwana, wacha dhamira yao iwahukumu. Ile kiapo ambao alikula ya kuhifadhi katiba, ya kuhakikisha kwamba wanaonyesha uongozi, hiyo dhamira iwahukumu. Akumbuke alichukua kiapo ya kutetea katiba, ya kukuwa mwadilifu, ya kukuwa mwajibikaji. Ni dhamira ijawahukumu. Wacha nikuonyeshe mtu ambaye dhamira ilimhukumu, yule ambaye anaitwa Zakayo. Kitabu cha Luka 19 Luka 19. Luka 19 tukianzia 1 hadi 10. Luka 9. John, unaweza kunisomea? Luka 9
Luka 19.
19, yes.
Tusome
Luka 19.
Luka 19 kwanza mpaka 10.
Aha. Mhm.
Wacha tusome pamoja.
Yes.
Yesu aliingia mjini Jeriko, akawa akipita katika njia za mji huo.
Mhm. Aha.
Palikuwa na mtu mmoja huko mjini aitwaye Zakayo, ambaye alikuwa mkuu wa watoza ushuru na pia mtu tajiri.
Mm. Mhm. Mhm.
Alitaka kuona Yesu
Mhm.
alikuwa nani, lakini kwa sababu ya umati wa watu
Mhm. Aha.
na kwa vile alikuwa mfupi hakufaulu.
Aha. Aha.
Hivyo alitangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu ili aweze kumwona Yesu,
Mhm. Aha.
kwa maana alikuwa apitie hapo.
Aha.
Basi Yesu alipofika mahali pale, aliangalia juu akamwambia, Zakayo, shuka upesi, maana leo ni lazima nishinde nyumbani mwako.
Mm. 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 Mhm. Amen.
Zakayo akashuka haraka akamkaribisha kwa furaha.
Mhm.
Watu wote walipoona hayo, wakaanza kunung'unika wakisema,
Mhm. Mhm.
amekwenda kukaa kwa mtu mwenye dhambi.
Mhm.
Lakini Zakayo akasimama akamwambia Yesu, sikiliza Bwana, mimi nitawapa masikini nusu ya mali yangu, na kama nimenyang'anya mtu yeyote kitu, nitamrudishia mara nne.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Amen.
Yesu akamwambia, leo wokovu umefika katika nyumba hii, kwa vile huyu pia ni wa ukoo wa Abrahamu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa maana mwana wa mtu amekuja kutafuta na kuokoa waliopotea.
Amen.
Amina.
Amen. Kwa hivyo tunajifunza, huu ni jamaa ambaye hakuwa wa kawaida. Huyu ni mtu ambaye hakukuwa mtu wa kawaida, alikuwa mtu mkuu, alikuwa ni mtu ambaye ni kiongozi, alikuwa kiongozi wa watoza ushuru. Lakini kuna kitu ilikuwa inafanya, anasema sikai na mali ya wizi, sikai na kitu ambacho si changu, sichukui kitu ambacho akinifai. Ndiye akasema nitarudisha mara nne. Ni dhamira tu ndio inaweza kufanya kiongozi aache tamaa. Dhamira ikimhukumu itafanya kiongozi aache ubadhirifu wa fedha. Dhamira ikihukumu kiongozi itamfanya aache kuchukua mali ya umma, arejeshe. Si lazima mtu apelekwe kotini ndio koti iseme hii mali hawezi kuifafanua iende kwa serikali. Hapana, dhamira itafanya mtu aseme nimeiba CDF, nimeiba basari, nimeiba pesa ya wajane, nimeiba nini, arudishe. Hivyo ndivyo ilifanyikia Zakayo. Dhamira ilimhukumu, akasema sikai na mali ya umma, mali ambayo sijatolea jasho, pesa ya watu, watoto wenyewe wanakosa kwenda shule. Alisema si mimi. Dhamira ndio ilisababisha. Kwa hivyo wakati ambapo unatusi hao viongozi, ambia Bwana, wacha dhamira yao iwahukumu, wafanye kitu ambacho kinastahili. Wakati watu wanakuwekelea, ambia tu Bwana, wacha dhamira yao iwahukumu, maana ni dhamira itakuokoa. Tunajua hadithi ya Pilato.
Pilato Yesu ameletwa kwake, akaangalia dhamira yake ikamwonyesha huyu mtu hana hatia. Mke wake vile vile dhamira yake ilisema, ndio watu wanataka angamizwe, ndio watu wanataka aumie, ndio watu wanataka afe, lakini dhamira yao iliwahukumu, ikawaambia huyu mtu wako sawa. Ndio maana akaitisha beseni na kanawa mikono, akasema dhambi yao watu, mimi niko msafi. Ni dhamira tu ndio inaweza kukuokoa. Kuna mahali ambia Bwana, wacha dhamira yao iwahukumu. Kwa Pilato alikuwa na uwezo ya kufanya vile anataka, lakini dhamira yake na mke wake ilikataa, ilizidi kumhukumu. Paulo ameletwa mbele ya Agripa na Bernice ili aweze kujitetea. Akajitetea, akajitetea. Kuna kitu ambacho kilifanya Bernice na Agripa waseme huyu jamaa ana hatia. Dhamira yao iliwahukumu. Mbona mnataka kuhukumu mtu asiyekuwa na hatia? Tunahukumu watu maana dhamira haiwahukumu. Tunaua watu, tunaekelea watu, tunakuwa manabii wa uongo maana dhamira haituhukumu. Wakati dhamira inaacha kukuhukumu, ujue kwamba we unakuwa mnyama. Wakati unadanganya watu, wakati unafanya miujiza gushi, wakati unafanya unabii ya uongo, ujue dhamira yako imekufa. Maana mtu ako hai, dhamira inafaa ikuhukumu. Ukifanya mabaya, dhamira yako ikuhukumu, ikuambie wewe, hii msafara si nzuri. Wewe unafikiria ni nini ilifanya Yuda Iskarioti arudishe zile mapeni? Dhamira yake alisema, ninafanya, nimeuza bwana wangu. Ile dhamira yake ilimhukumu, akarudisha hizo mapeni. Dhamira yake, huyu jamaa ana hatia, huyu jamaa ni mtakatifu, huyu jamaa ni bwana wangu. Dhamira yake ametulisha vyema, aliniteua, alitembea na mimi, hakunibagua, aliniteua nisimamie fedha, lakini mimi nimemsaliti. Dhamira yake ikamhukumu. Wapendwa, dhamira ikikuhukumu, ni vyema usikize dhamira, lakini dhamira ni mabaya ama ni mazuri? Hii dhamira inakuhukumu vipi? Umetenda mabaya ngapi? Umedanganya watu aje? Maana kuna siku dhamira yako itakuhukumu. Umefanya nini? Wachana watu, ambia Bwana dhamira inene. Wacha dhamira inene, wacha dhamira inene. Unajua kuna mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Daudi. Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza 20 kuanzia mstari wa 15 hadi 17, walienda agano Daudi na Nathani kijana wa Sauli, wakasema, wewe utanihifadhi, utahifadhi jamii yangu, utalinda jamii yangu. Wakaenda pale na mkataba, wakaeka agano. Daudi alisahau, Daudi akakanyaga kubwa kubwa, lakini maana dhamira ya mtu inaishi. Baada ya miaka 20 Samueli ameaga, Daudi amekuwa mfalme. Daudi dhamira yake ikamwambia, kuna agano nilikuwa na mtu mahali miaka 20 iliyopita, nikiwa kijana barubaru, nikiwa kijana ambaye sikuwa na mbele wala nyuma, nikiwa kijana mtoro, kuna mtu aliniokoa na tukaweka makubaliano kwamba mimi nikifa mbele yangu utahifadhi familia yangu na utawatendea mema. Dhamira ya Daudi alikosa amani, akaulizia. Ukisoma kitabu cha Samueli wa pili 9:1, akaulizia, je, iko familia ya Nathani ambaye niwaonyeshe mema kwa ajili ya urafiki na ile mkataba nilikuwa na baba yake? Akaambiwa kuna mtu ambaye amelemaa, Anaitwa Mefibosheth. Daudi akasema mlete. Ndiyo imesemekana yule mtu ambaye ni mlemavu asikia kwa meza ya mfalme, lakini Daudi alivunja hizo sheria, maana dhamira yake ndio ipate amani, ilimlazimu alete Mefibosheth. Dhamira inaweza kukuhukumu. Ni dhamira ndio ilifanya zaidi ya miaka 20. Dhamira inaongea. Dhamira yako inasema nini leo? Dhamira yako inasema nini leo? Nilikuahidi nikuonyeshe dhamira ambaye ni mabaya. Dhamira yako inakuwa tu mabaya kulingana vile vitu ambavyo unayasikia. Mafunzo potovu itaua dhamira yako. Zile vitu ambao unafanya, marafiki wabaya, mafunzo potovu itaua dhamira yako. Utakuwa guiltless, haujali, hauna mpangilio, haujali watoto wanaaga. Dhamira yako imekufa, na ni hatari sana, maana utakuwa kama mnyama, utakuwa unaua bila mpangilio. Tusome kitabu cha Timotheo wa kwanza 4:2. 4 tuanzie 1 na 2. Nataka nikuonyeshe kitu ambacho kinaua dhamira, kitu ambacho kinaangamiza dhamira. Kitabu cha Timotheo wa kwanza soma 4 hadi 2.
Ni Timotheo wa kwanza 4 mstari wa kwanza.
Aha. Wa kwanza na wa pili,
Walimu wa uongo. Hiyo ndio kichwa cha somo.
Yes.
Roho asema wazi wazi kwamba siku za baadaye watu wengine wataitupilia mbali imani, watazitii roho danganyifu na kufuata mafundisho ya pepo. Mafundisho ya namna hiyo yanaenezwa na watu wa uongo wadanganyifu, ambao dhamiri zao ziko kama zimechomwa kwa chuma cha moto.
Naam. Kwa hivyo mafunzo potovu, manabii wa uongo wanaweza kuwa dhamira yako. Wale ambao watakuambia si mbaya, endelea tu, si mbaya, si dhambi, endelea tu, fanya usherati, si mbaya. Wanafanya inakuwa mazoeo, wanasema tu sawa, tuunganishe ndoa ama jinsia moja, ni sawa. Wale watu wanaua dhamira yako, na inafaa ukuwe mwangalifu na walimu waongo, walimu ambao wanaongozwa na roho chafu, maana wataua dhamira yako. Mahali utakuwa unafanya dhambi umezoea, unafanya dhambi ninakuwa ni kama kawaida. Maisha yako unaishi ndani ya dhambi itakuwa ya kawaida. Some tu Timotheo wa kwanza 1:18, tuangalie dhamira nzuri.
Timotheo wa kwanza
1 mstari wa 18.
14. Timotheo wa kwanza 18.
Yes.
Mwanangu Timotheo, nakukabidhi amri hii kufuatana na maneno ya unabii yaliyosemwa zamani juu yako. Yatumie maneno hayo yawe silaha yako katika kupigana na vita vizuri, na ushike imani yako na dhamiri njema. Watu wengine hawakusikiliza dhamiri zao, na hivyo wakaiharibu imani yao.
Naam.
Miongoni mwao ni Humenayo na Aleksanda ambao nimekabidhi kwa Shetani ili wafundishwe wasimtukane Mungu.
Naam. Kwa hivyo dhamiri ya kweli ni ya kiimani, ni vitu ambavyo unasikia maandiko. Usikuwa mtu ambaye anakufuru.
Mtu ambaye anaibisha Mungu. Dhamira ya kweli ni kufanya kulingana na mapenzi ya Bwana. Dhamira nzuri ni kufuata agizo la Bwana. Dhamira nzuri ni kufuata sheria na kanuni za Mungu. Hautapotea. Ndio maana Daudi anasema neno lako ndio taa. Wakati unafuata maandiko, wakati unafuata sheria za Bwana, hakuna siku dhamira yako itakuwa mbaya, maana matendo yako yatakuwa mazuri. Utakuwa na upendo, hautakuwa na wivu, hautafanya uzinzi, hautafanya usherati, hautaenda kwa wachawi. Maana Biblia tuambia kwamba dhamira nzuri ni ya imani, inaegemea kwa imani, kwa mafunzo ya kinabii. Mafunzo ya kinabii ni Biblia. Kwa hivyo wapendwa, dhamira yako inasema nini leo? Inakuhukumu kwa mabaya ama inakufanyia ufurahie? Maana mema ambayo ulitenda, ile ulaghai ambayo umefanya, dhamira yako ikikuhukumu, anza kutubu. Wale watu ambao uliwatesa, dhamira yako inasema kitu leo, anza kutubu. Lakini kama unatenda mema, zidi kutenda mema. Kwa hivyo wakati ambao tunamalizia malizia, ningependa tuangalie ni vipi tunaweza kuwa na dhamira nzuri. Nini itachangia tuwe na dhamira nzuri? Wakati ambapo umezeeka, uko pale mashambani, ukipiga tafakari, unapiga darubini ya maisha yako, unasema kama Samueli, nimeishi vyema. Unakuwa kama Paulo, anasema nimepiga vita vizuri, na kitu ambacho natarajia ni kuvalishwa taji ambao Bwana ameahidi kwa mimi na watu ambao wanamuogopa. Dhamira ikikuwa safi, uogopi kifo. Dhamira ikiwa mazuri, hauogopi kufa, maana imani yako inasimama wima. Najua mahali ambapo naenda, matendo yangu inanifuata, matendo yangu ni mazuri. Hakuna mtu nimelaghai, hakuna mtu nimeibia, hakuna mtu ambaye nimemwendea kinyume. Dhamira. Tunaona watu, vibango vimeandikwa nguvu ya kuleta mwanamume aliyepotea, na ni Wakristo wanaenda pale. Badala hiyo, ambia Bwana Mungu, acha dhamira huu mzee imhukumu, arudi kwake. Kama mganga anaweza kuleta mwanamume, kwani Mungu anaweza kushindwa kuleta mwanamume arudi kwake? Mganga atamleta, hiyo nguvu ikiisha atatoweka tena. Lakini Roho wa Bwana anaweza kuvutia huo mwanamume. Ambia Bwana leo, mzee amepotea. Ambia Bwana leo, wacha dhamira yake imhukumu. Ile ahadi ambayo alitoa kuishi nami hadi milele, ile mapenzi ambayo alikuwa nayo wakati tulikuwa tunachumbiana, wacha dhamira yake, ahadi zote ambayo tulikuwa nayo, wacha dhamira yake imhukumu. Akumbuke yale mazuri ambayo tulipanga, zile vitu, ile upendo ambayo ilikuwa kwa hii ndoa, yale mazuri ambayo tulifanya, wacha dhamira yake iweze kumhukumu, arudi nyumbani. Dhamira ikimhukumu, atabeba zile virago vyake, mikoba zake, arudi nyumbani. Wacha kulia, ambia Bwana, wacha dhamira yake imhukumu. Ile wajibu yake kama mme, mke amekutoroka, ambia Bwana, wacha dhamira yake imhukumu. Mahali ambapo tumetoka naye, wacha kwenda kumbukumbu, aweze kurudi nyumbani. Nimeahidi, wacha tuone nitasaidia. Maana somo ni vyema tutoe suluhu. Nitachangia uwe na dhamira nzuri. Ya kwanza ni kama unatenda mema bila kuchoka. Unajua kuna watu wametenda mema sana mpaka anasema wakati huu wacha sasa nilegeze, nimesaidiana sana, wacha sasa nikuwe mgumu, nimeinuana sana, wacha sasa niache. Alafu pale ukiacha unaanza kuwa saa mtu mbaya. Kitabu cha Ezekieli 38 inatuambia mambo gani? Ni 18 nafikiria. Ezekieli 18. Nitaangalia tu na nitakwambia. Inatuambia mtu mzuri Yule mtu mzuri, ile siku anaacha kutenda mema, mazuri yake inasaulika. Lakini ule mtu mbaya, naam, Ezekieli 18, yule mtu mbaya akigeuka aanze kutenda mema, mabaya yake inasaulika. Naye mtu mzuri akiacha kutenda mema, aanze kutenda maovu, Bwana anasahau mazuri yake. Kwa hivyo chagua leo, vile vitu ambao unafanya vitachangia dhamira yako kwa mazuri ama mabaya. Wagalatia 6:9. Wagalatia 6:9. Tusome John. Wagalatia 6:9. Kwa nini tunataka kuboresha dhamira yetu? Tukuwe na dhamira nzuri ambao jihukumu ukiwa kiongozi, baada ya kumaliza hatamu yako hauna majuto, maana dhamira yako ni mazuri, au kulaghai watu, au kuchochea mambo ya vita, au kuchochea ghasia. Dhamira yako, au kuibia watu, uko kama Nehemia. Wagalatia
Ni Wagalatia 6 mstari wa 9.
9. Naam.
Acha tusome pamoja. Basi tusichoke kutenda mema, maana tusipolegea tutavuna
Naam.
mavuno kwa wakati wake.
Naam.
Kwa hiyo tukiwa bado na wakati, tuwatendee watu wote mema na hasa ndugu wa imani yetu.
Naam.
Amina.
Amen. Kwa hivyo Biblia tuambia tusichoke kutenda mema, maana tutavuna. Dhamira yetu itakuwa sawa, maana tumetenda mema. Hakuna mtu ambaye umemchongea, hakuna mtu ambaye umempea fitina, hakuna mtu ambaye umefanya kavutwa kazi, hakuna mtu ambaye umefanya wakapeana talaka, hakuna mtu ambaye umefanya kafukuzwa kazi, hakuna mtu ambaye umefanya kafukuzwa kwa nyumba, hakuna mtu ambaye umefanya biashara yake ikasambaratika, hakuna mtu ambaye umefanya akapoteza nafasi nzuri, hakuna mtu ambaye umempea propaganda. Tuendelee kutenda mema na tutakuwa na dhamira mazuri. Tenda mema, tendea watu wote, haswa watu wako wa imani, maana wale watu watasimama na wewe. Lakini shida, hatutendei mema, tunatendea mema watu wa nje na tunakosa kutendea watu wa imani. Nilikuwa nasoma leo taarifa moja inasema dini ya Kiislamu ndio inakuwa zaidi kwa mwendo wa kasi kuliko dini zote, maana watu wengi wanaacha Ukristo, maana wamekosa kutendewa mema. Dhamira yako, uliambia nani asaidie nani? Uliambia nani ule ni mbaya? Ulileta mgawanyiko wapi? Zidi kutenda mema, maana kuna mazao kwa wakati ufaao. Kitu ambacho kitakusaidia ni kuruhusu Bwana aongoze hisia zako. Unajua Bwana akiongoza hisia zako, hakuna siku utatenda maovu, hakuna siku utatenda mabaya. Wakati Bwana anaongoza hisia zako, Bwana akiongoza hisia zako, hautakuwa na chuki. Maana mbona nichukiane? Maana Bwana ni upendo. Bwana akiongoza hisia zako, hakuna siku utapiga mtu. Bwana akiongoza hisia zako, hakuna siku utalaghai mtu. Bwana akiongoza hisia zako, hakuna siku utadanganya mtu. Bwana akiongoza hisia zako, hakuna siku utaenda pale kuleta fitina. Kitabu cha Mhubiri 9:1, kitabu cha Mhubiri 9:1 kwa kimombo inatuambia, I thought long and hard about all this, and I saw that God controlled the action of the wise and the righteous people, even their love and their hate. Kwa hivyo Bwana akiongoza hata upendo wako na hata chuki yako, anaongoza uchukie maovu na anafanya upende wokovu.
Upende uadilifu, upende utakatifu, maana anaongoza hisia zako. Kwa hivyo wapendwa, siku yote Bwana anaongoza upendo wako na chuki yako na hisia zako. Hakuna siku utaenda njia ambayo istahili. Na cha mwisho, ukitaka kukuwa na mtu ambaye ana dhamira safi, dhamira nzuri, lazima Bwana akuongoze. Akuongoze. Umejiongoza miaka yote, umepata faida gani? Umejiongoza miaka yote, umekadiria tu hasara. Umejiongoza miaka yote, umekuwa tu na wivu. Umejiongoza, maana ukijiongoza utakuwa unaona mwingine amenunua hii gari, unakosa kulala kwa ajili ya wivu. Lakini maana Bwana anakuongoza, utakuwa unajua Mungu wangu bado hajapungukiwa. Kwa hivyo badala usikie vibaya, unasema asanti Bwana kwa kubariki undugu, maana baraka yangu yaja. Mtu ambaye anaongozwa na Bwana ana hasira, ana kinyongo, ana wivu. Kuna ubishi ambaye ilitokea kati ya Paulo na Apolo. Kuna kundi moja inasema si ni wa Paulo, kundi lingine linasema si ni wa Apolo. Ikakuwa pale ni shida. Paulo akaambia sikizeni, Paulo anapanda, Apolo ananyunyiza maji, naye Bwana ndiye anafanya mimea ikue. Yaani hana ubishi, anajua Bwana ananiongoza, Bwana ako pamoja nami. Kwa hivyo ongozwa na Bwana. Kitabu cha Methali 16, Methali 16 tukisoma 9, Methali 16:9, Methali 11, samani 16:9, tusome hapo
Methali hii ni New Testament.
Proverbs iko
Methali 16.
16 verse 9,
Wacha tusome pamoja, ni Methali 16:9.
mstari ule wa 9.
Wacha tusome. Mtu aweza kufanya mipango yake, lakini Mwenyezi Mungu huongoza hatua zake.
Naam. Kwa hivyo ukiamka asubuhi, ambia Bwana, ongoza hatua zangu leo, ongoza mahali ambapo nakanyaga katika mapito yangu, Bwana niongoze. Na utafanya kila kitu ambaye itakwaza mtu, itakuwa kitu ambacho haujuti, itakuwa ni kitu ambacho hauna lawama. Maana Bwana akiongoza hatua zako, hata kusababisha upige mwenzako. Bwana akiongoza hatua zako, hautakuwa mtu ambaye ana wivu. Utakuwa unaona ndugu kama ndugu, utakuwa unaona dada kama dada, si mtu ambaye mko katika mabishano, mashindano. Kwa kanisa wachungaji wako na mabishano, maana waongozi na Bwana. Ni Mungu alikuita we, ni mtume, unabishana nabii nini? Na kila mmoja na wito wake. We ni mtu ambaye anaeneza injili, evangelist, unabishana na nini na mtumishi na mwalimu? Na kila mmoja awe na wito wake, maana uongozi na Bwana ndio unatumia mawazo yako. Ndio wakati ambapo unakaa pale unakumbuka vile ulikuwa unafanya miujiza gushi, unaanza kuhuzunika sana. Laiti ningejua Bwana aliniambia hivi, lakini kwa ajili ya njaa unaanza kudanganya watu. Bwana aliniambia hivi, Bwana aliniita, lakini umeanza kuuza vitambaa, umeanza kuuza maji, umeanza kuuza mafuta. Hizi vitu zote utakuwa umekaa pale pembeni, unaanza majuto, maana Bwana hajaongoza hatua zako. Kenya kuna wizi nyingi sana, maana watu waongozwi na Bwana.
Katika uongozi, ambia Bwana kuongoze. Viongozi wanakosa hekima, maana Bwana hawaongozi. Sulemani akaambia Bwana, mimi ni kama mtoto, sijui mahali pa kuelekea, sijui mahali pa kuingilia ama kutoka. Nahitaji uwepo wako, hekima yako, uniongoze kuongoza watu wako. Maana alitambua mwongozo wa Bwana. Musa anaambia Bwana, usipoenda nasi hatuendi, maana wakati ambapo tunajipeleka tutashindwa na tutakuwa watu wa kawaida. Wacha Bwana kuongoze leo na utapoteza lolote. Wacha Bwana kuongoze leo na utafurahia maisha ya baadaye. Utakuwa na kumbukumbu nzuri ya mazuri ambayo umefanya. Hujalilisha watu, hujaibia watu. Unajua kuna siku nilikuwa na duka mahali na hiyo duka ikavunjwa, na nilikuwa na pale mkoba, nilikuwa naweka vitabu na nilikuwa naweka mpaka Biblia pale, ikaibiwa. Na imagine tu huyo mtu mali yako mwenye aliiba Biblia anahisi vipi? Kuna hukumu itamkula mpaka milele. Kuna hukumu asipotubu. Huyo ni mtu ambaye ataishi kwa hiyo hukumu. Atakuwa anakaa mahali anakumbuka niliibaga Biblia. Akikaa baada ya miaka moja anakumbuka niliibaga Biblia. Baada ya miaka 30 kuna siku niliiba Biblia. Unataka ukuwe na dhamira kama hiyo ambaye inakuhukumu kwa mabaya? Wacha dhamira yako ikuwe inapendekeza mazuri, ile ambaye Paulo anaambia Timotheo, fuatilia dhamira, sikiza dhamira yako, maana ni dhamira nzuri, si dhamira ambaye ukiyakumbuka unaenda kuchapa glasi ya pombe. Hutaki kukumbuka zile vitu ambavyo umefanya maovu, unaenda pale sasa kutoa lock. Ukikuwa soba tena unarudi tu, maana hutaki kukumbuka. Ni mabaya tu yanakuja, kumbukumbu mabaya, dhamira yako inakuhukumu. Wacha ukuwe na dhamira mema, uone utukufu wa Bwana. Baba, katika jina la Yesu, mfalme wa ajabu, tunasema ni asante kwa ajili ya somo ya siku ya leo. Baba, umetufunza kuhusu Baba dhamira ambaye tuyasikize, na kuna pia dhamira potovu ambaye imechomwa na makaa ya moto. Baba, usiruhusu dhamira yetu ikufe. Roho Mtakatifu wa Bwana, tuwezeshe kutenda mema, maana baada ya siku Baba utukufu yako itadhihirika. Tunaomba Mtakatifu Mwenyezi Baba, tutembelee, ongoza hisia zetu, ongoza fikra zetu, ongoza mienendo yetu, ongoza familia zetu, ongoza biashara zetu, ongoza miradi zetu Baba, kwa utukufu wa jina lako, ili tutende mema, tukuwe na dhamira safi Baba, tusikuaibishe Baba, tukupee utukufu katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini, amen.
Amina.
Asante sana kwa muda wako. Natumai wapendwa wamejifunza. Utaangalia hatua zako, unatenda mema, kuwa na ratiba kila jioni, una take stock, nimefanya nini mabaya leo, nimekosea nani? Maana hii ndio itachangia dhamira yako. Kuna siku utakuwa umekaa chini ya miti, we ni mzee pale mashambani. Hii ndio vitu ambavyo utakuwa unafikiria, maana mtu akizeeka ako na muda wote. Uko pale mashambani, unaanza sasa ku flashback, vile nilikosea watu, vile nilifanya watu wafutwe kazi, vile nilifanya watu waachane, vile nilikula ule msichana. Itakuwa vile umelala na mke wa wenyewe, utakuwa unajiuliza, na nilikuwa nafanya nini? Nilikuwa nafanya nini? Kulala na mume wa wenyewe, nilikuwa nafanya nini? Itakuwa ni hizo ndo vitu zinakuja kwa mawazo yako, hutaki hata kuyakumbuka, maana dhamira iko kazini. Kuona video na vinginevyo viko pale YouTube. Nenda kwa YouTube, anwani ikiwa Erick Sublime, ERICK SUBLIME. Erick Sublime inasalia kuwa anwani yetu na tutaweza kubarikiwa kwa pamoja. Unasema mtumishi wa Mungu, nataka kusimama na hii huduma ili uwezeshe kufikia wengi. Umekaribishwa sana. Unaweza kufanya mchango wako kupitia njia ya Mpesa. Paybill number 247247, 0725 102 528, 0725 10 25 28. Bwana awatende mema. Tupatane katika makala mengine. Kwa majina naitwa Onyango Eric. Usisahau YouTube Erick Sublime, ERICK, Erick Sublime, SUBLIME. Linasalia kuwa anwani yetu. Mungu akubariki, akutendee mema, na we pia utende mema kwa jirani zako, rafiki zako, watu wako, watu wako wa jamii, na Bwana atakubariki. Na vijana, nimekuwa nazungumza na kijana leo na alikuwa ananiuliza mashauri. Anasema alikosana babake vibaya sana, mpaka baba yake akamlaani. Nikamwambia soma kitabu cha Efeso 6, inasema tii wazazi wako, maana ni vyema. Hii ndio kanuni ambayo iko na ahadi, ili mambo yako yawe sawa na maisha yako yawe marefu. Akanishuhudia, akaniambia kweli mambo yangu imekuwa mabaya. Nikamwambia hauna solution, enda kwa baba yako utubu, ambia baba nimekosa, ili upate baraka. Kama bado ako hai, chukua hiyo fursa utubu. Hii zote ndio zitakuwa maana, kama wewe hauheshimu wazazi wako, watoto wako hata kuheshimu, na utafanya lolote, maana hukumu yako utakuwa unajihukumu, mimi sikuheshimu wazazi. Kwa hivyo itakuwa vigumu yako kuwanyoosha na kuwaelekeza. Tutende mema. Bwana awabariki. Hadi wakati mwingine, masalam.